Alright, Bambo, nadhani kwamba tunamalizia na hii hapa. Tumeona kulikuwa na tuzo Choice Awards ambapo kulikuwa kuna wale ambao ma brand influencer ambao pia naye pia ni brand influencer. Kulikuwa kuna vipengele tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku wale wote ambao wanatetea brand za watu, yani kama nyinyi mabalozi, kulikuwa na tuzo wenu. Of course Baba Levo akaja kuchukua tuzo ya brand influencer bora akampiku Mwijaku. Lakini baadaye Mwijaku hapo jana alikuja na dosari fulani hivi kusema kwamba ile tuzo ni kama Baba Levo alipewa tu kwa sababu wale walioandaa tuzo wameingia partner media fulani ambao pia Mwijaku I mean Baba Levo anafanyia kazi, na akaandika barua kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuhusiana na kupinga na kuvunja hiyo tuzo. Uliona ile?
Na mimi bwana, kwa kweli sikufuatilia, na katika hilo mimi siwezi kulizungumzia sana kwa sababu hata mimi pia na kilio hicho.
Naona kilio.
Hizi tuzo za sanaa hizi mimi sipendi kuziona. Yaani wanavyozifanya pale mimi naona tu kama wanapoteza muda kwangu mimi.
Kwa kweli babu.
Sina muda hata kuangalia.
Kwa unaungana na Mwijaku.
Kwa sababu nasemaje? Hizi tuzo tunazozizungumzia, hizi tuzo hizi. Achana na hawa za hawa hapa hawa. Umeelewa? Mimi sijawahi kusikia hata siku moja kukafanyika hivi, labda kukawa na hivi, hivi na hivi. Katika sisi ni wasanii ambao tuko Tanzania na ndio wasanii ambao tunafanya vitu vyetu muda wote, lakini weje kule wao wanakuwa na mambo yao, hata aibu hawaoni hata kidogo. Hivi kweli kusoma hawajui, hata picha hawaioni? Ule ni uonevu kwetu sisi, na hii laana ipo. Sio tutendei haki na laani kila siku. Ule mchezo ni mchezo mchafu. Wale wote wanaofanya ile issue, mimi sipendi ile kitu. Wanatuonea sisi.
Wananyonya.
Wanatunyonya sisi. Umeelewa eh? Kwa hiyo sisi tukashindanishwa wapi? Kenya, Nigeria, au niende kwetu South Msauzi? Sipendi sana ile. Watakuja watapita pale, watakuja watapita pale. Lakini watakuja kiongozi safi ambaye anajua hao haki zao hizi. Wenyewe walikuwa wako mashuleni, sisi tunafanya kazi, wanaona kazi zetu mpaka hivi leo. Majungu, fitina inapoteza utendaji sahihi wa uchaguzi halali.
Kwa hiyo hapo Bambo tuna
Mimi siko kule, mimi naongelea yangu, nishaanza kulalamikia muda mrefu sana.
Lakini hii sina uhusiano pia na kama hii inagusagusa pia.
Mimi hilo kwanza hata sijawahi kulifuatilia wala silijui.
Lakini ukiwa kama brand influencer pia, na yeye ni miongoni mwa watu ambao pia wanahusika katika hii issue. Zungumzia.
Mimi katika upande wangu pia mimi mwenyewe na mind.
Na wewe kama wewe
Naona kwamba katika upande wetu sanaa sisi tumeingiliwa sana. Sanaa kwa sababu haina class darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la saba. Unakuta mtu anasali mko wote university. Ndio maana anachukuliwa hivyo. Anakuja kiongozi kuwaongoza, hata mjui historia yake ya sanaa imetoka wapi, hata kama ni kweli ana kitu gani kafanya kuhusiana na sanaa, ametokea wapi. Kwa hiyo tunaonewa tu.
Kwa kuna haja ya serikali kuweza kuingilia kati.
Wanaingilia kati ndo kama hivyo, tunaona mara hivyo, mara kule, mara hivi, lakini bado tu usimamizi haujakuwa sahihi.
Unaonaje naye pia ukaandika wazo lako ile ambalo unaliona kwa serikali kama alivyofanya Mwijaku?
Mimi kwanza silaha yangu kubwa niliyoiona mimi silalamiki kwa mtu yeyote, kumfuata mtu sijui nikaandika hiki. Mimi ni kupiga kazi.
Okay.
Mimi ni kupiga kazi. Umenielewa eh?
Kutwanga kazi.
Mimi ni kutwanga kazi tu.
Kushusha madude.
Nashusha madude.
Mapigo na vijibu.
Moja kwa moja. Wapange wasinipange, potelea mbali. Umenielewa eh? Mimi ni kupiga kazi. Siwezi kubishana na binadamu.
Wakupe tuzo asikupe.
Potelea mbali. Mimi ni kupiga vitu, naangalia mbele.
Mzigo na
Nitakazopewa Ulaya huko zinatosha.
utakazopewa Kwa maana hiyo kwamba palikuwa hakuna haja unavyoona Mwijaku kuandika barua kwa waziri mkuu.
Ulaya zinatosha. Ilikuwa haina haja. Haina haja. Kwa sababu tushazungumza mara nyingi sana na ikufanyika hivyo.
Okay.
Na ukiangalia wale watu wale wale ambao wanaojaribu kuwabagua watu wako pale pale stili. Basi hakuna kujitathmini, kujiangalia, wajitathmini. Kipindi chote hawajiangalii wenyewe.
Tatizo liko wapi? Wanaishi madi mkono unaenda kinywani, lakini si kweli. Sio wengine nataabika. Mimi siku niite uniambie bwana toa dukuduku lako, nitaongea, wengine wataona aibu.
Umesema kwamba Mwijaku palikuwa hakuna haja yeye kuandika barua kwa waziri mkuu.
Ungesema hakuna haja, yeye kaangalia njia yake. Lakini mimi binafsi swala nalipinga sana kutokana kwamba watu wanaambiwa tu fulani fulani, unaambiwa kuna hiki kuna hiki, kuna tuzo ikapewa sawa.
Unashauri
Hivi katika wasanii, msanii gani yupo nchini kwako? Msanii gani anayetafutwa huko kote, anajulikana huko? Umeelewa? Kwa nikagundua kwamba usiegemee watu ambao wanaweza kukuongoza. Upande wetu sisi wasanii, uongozi wetu mbovu.
Upande ni nyinyi.
Viongozi wetu wasanii wote maspoiler.
Upande wako wewe, upande wa huko wengine huko. Kama issue ya Mwijaku hii na Baba Levo.
Au bwana pia wana yao. Kwa hiyo mimi ndio maana kwamba siwezi kuyatathmini sana kwa upande wao. Kila mmoja ataangalia haki yake ataipata. Lakini mimi binafsi kama nilivyo, ili swala nishalizungumza sana. Halina mwafaka wote mpaka hivi leo. Kwa hiyo hakuna usikivu fulani. Mimi nikupiga kazi tu basi.
Okay, Harmonize alisema kwamba kwake yeye brand influencer bora ni Mwijaku. Kwa Bambo vipi?
Unasema?
Harmonize aliulizwa kati ya Baba Levo na Mwijaku nani brand influencer bora kwake yeye Harmonize, akasema Mwijaku. Je, kwa Bambo vipi, nani hapo?
Mimi nafikiri swali hili utamuuliza vizuri yule mtu ambaye anakuwa na wao. Mimi sina.
Huyo kama unaona au anakuzidi wapi wewe? Kwa sababu na pia unatangaza matangazo ya watu.
Mimi kwanza sina mtu kama huyo. Mimi mwenyewe pia ni kama mimi sijaajiri mtu kama huyo. Kwa hiyo sina uzoefu wa kumuelezea.
Okay.
Sija kukaa nao karibu. Kwa sababu sina ukaribu nao. Yeah.
Hauna ushikaji nao kabisa.
Yaani hata kwa sababu bora ningekuwa ni naye na mimi mtu aina hiyo, ningekuwa naona tabia zake ningeelezea. Kwa hiyo sina chochote ninachokijua.
Kuna shida.
Hakuna shida.
Okay, mimi nasema kwamba asante kwa time yako. Tumepiga story nyingi zaidi. Lakini pia nataka tuweze kumalizia. Unaambia kwamba Bambo, katika mwili wako kiwiliwili kinaanzia wapi?
Nasema
Katika mwili wako wote kiwiliwili cha mwili kinaanzia wapi?
Kiwiliwili kinaanzia kuanzia kwenye miguu kwenda mbele juu kabisa.
Kuanzia kwenye miguu mpaka si mwili mzima.
Mwili mzima.
Kiwiliwili nasema. Sijasema mwili mzima, nimezungumzia kiwiliwili cha mwili kinaanzia wapi?
Si ndo kutoka from one point to another.
Sasa hiyo si full package hiyo. Nasema kiwiliwili, yani kwamba
Nikikuuliza kiwiliwili maana yake nini?
Ndio nakuja kwako wewe. Kiwiliwili maana yake nini?
Kiwiliwili ni naweza kusema ni nini, labda ni tafakari au kuanzia kiunoni kushuka chini.
Sasa ndo niambie wewe. Unavyoona.
Kiwiliwili kama ni shape labda hivi.
Shape.
Ile umbile la mtu labda au body yenye structure. Kitu kama hiko, yani full package, yani kiwiliwili.
Sasa mimi nakupa homework hiyo, ukafanye research kwamba kiwiliwili cha binadamu kinaanzia wapi hadi wapi.
Okay, sawa.
Lakini pia tunamaliza na hii hapa. Chawa ni nani?
Chawa ni aina ya wadudu wadogo wadogo au insect fulani, insect ambao wanakula na kushiba bila kulima, na wanakula damu ya mtu kwenye mwili wa mtu.